Lakini narudi kwa madereva. Madereva tunaenda kuwagawia pikipiki kama alivyosema mwenyekiti wa Mbeya. Pikipiki hizi, na mimi nikuombe manager wa NMB, hao madereva wote wanaokuwa pikipiki hao waite uwafanyie darasa la savings, darasa la akiba. Unaweza ukaamua hii pikipiki moja umepewa leo, baada ya mwaka mmoja ukawa na pikipiki mbili, baada ya miaka 2 zikawa tatu, ikishafika miaka 3, miaka 4 zimekuwa 4, 5, unapokuja kuacha kuendesha gari ya tajiri hapa, umeshavuta na wewe ka ST kako, unakuwa unapiga hapo, na wewe unajisajili kwenye Uber, una retire huko kwenye kauba kako, kwenye hiyo hiyo pikipiki moja hiyo hiyo. Kwa hiyo chama chenu kimefanya jambo jema, kwa sababu leo ukichukua ukiuza hiyo hela utaila kesho imeisha. Lakini nataka NMB wasaidieni hawa wafungue akaunti za akiba, ili kusudi kama ukimpa mtu akaendesha ikawa bodaboda, ile fedha akileta inaingia kule, usiiguse, unakuwa kama pikipiki hauna. Ukikaa mwaka mmoja zikishakuwa mbili zinaweza zikazaa pikipiki zingine mbili, ndani ya miaka 2 3 na pikipiki 4 hauwezi kushindwa kununua IST yako. Sawa jamani? Mipango ni matumizi. Maana usio ukafika tu umeona pikipiki alafu umefanya utajiri, na ukichukua hii ukapiga nayo misere inakuvunja miguu hii. Na wasihi sana.
Sote kuhudhuria hafla hii ya ugawaji wa pikipiki awamu ya kwanza yenye thamani ya shilingi 119. Uongozi unatarajia kukabidhi pikipiki nyingine 50 kwa madereva waliobaki kwa awamu ya pili mwezi Juni 2024 zitakazokuwa na thamani ya shilingi milioni 119. Hivyo mara zoezi hili litakapokamilika litagharimu kiasi cha shilingi milioni 238. Tumefanikiwa kuwapatia bima za afya madereva watatu kutokana na sababu za kusumbuliwa na maradhi. Hata hivyo, kwa kuchukulia uzito huo suala la afya, tunatarajia kuwapatia madereva wote bima za afya kuanzia Januari 2024.
Na kwamba benki ya NMB, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imeendelea kufanya vizuri kwa sababu inaungwa mkono na serikali, lakini pia na wananchi. Ni benki ambayo kwa kweli wananchi wameendelea kuipenda, na sisi Mkuu wa Mkoa wa Tanzania ni benki ya kwanza inayoongoza kwa faida na hata huduma. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, benki yetu kwa nchi za Afrika Mashariki ni benki ya tatu kwa ubora. Kwa hiyo tunafanya kazi nzuri. Lakini pia benki ya NMB ina matawi kila wilaya. Kila wilaya ya Tanzania ukienda.
Mbele yako kuna kazi ya kugawa pikipiki. Nia na malengo ya ndugu yangu Sanga kwa madereva sio tu wa mkoa wa Songwe kama ambavyo inatajwa, ni madereva wa mkoa wa Songwe pamoja na Mbeya, kwa sababu sisi wote tunatumia njia moja. Hapa mbele yako unaowaona kuna madereva wanaotokea Mbeya, lakini kuna madereva ambao wanatokea Mbozi, kuna madereva ambao wako ndani ya wilaya hii ya Momba. Sasa kuna mchanganyiko, tumegawana tu, wengine tumekuwa na chama Mbeya, wengine tumekuwa na chama Tunduma. Kwa mfano, mimi ni mkazi wa Tunduma, ni mzawa, nimesoma Tunduma, lakini mwenyekiti wa Mbeya. Kwa hiyo katikati yetu hapa unavyoona kuna mchanganyiko wa madereva, isipokuwa leo jambo ni la mkoa wa Songwe. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika vitu ambavyo mimi nimejisikia faraja, furaha yako hujaificha, sio furaha ya kinafiki, imeonekana wazi. Na kwa jambo hili unanipa imani moja kwa moja hata ya kuja ofisini bila uoga kama kutakuwa na shida yoyote. Na mimi nimpongeze ndugu yangu Sanga, ni kiongozi ambaye ameingia madarakani kwa muda mfupi sana baada ya kuchaguliwa, lakini amekuwa na maono makubwa pengine kuliko hata mimi, kwa sababu mimi nimemtangulia, lakini yeye amekuwa na maono.
Naomba niwaase ndugu zangu madereva, mimi nawafahamu vizuri. Isije katoka hapa unapewa pikipiki unaingia hapo unauza. Uzee unakuja. Nia ya ndugu yangu Sanga kugawa pikipiki ni ili kuwainua kiuchumi madereva wote, nikiwemo hata mimi. Mzee wangu mzee Mzambia kule namuona, umri unaenda, bado hata kuwa dereva miaka yote. Kuna wakati itabidi akae pembeni awaachie vijana ambao wana damu changa. Sasa kama utapewa pikipiki alafu unakunja kona hapo unauza, hiyo itakuwa ni hasara yako kwa sababu ni mali yako mwenyewe. Lakini nisiwe na maneno mengi kwa sababu tunayo furaha hapa mbele kubwa. Ni kushukuru wewe mkuu wa mkoa.